Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sawa, natumai Mungu amehifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa majina naitwa Onyango Erick, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Nimesikia wengi wakiniuliza nilipotea wapi, niko wapi? Niko katika shule, kando ya shule ya upili ya wasichana ya Embakasi, kando ya Embakasi Girls Secondary School. Pale ndipo tuko. Karibu sana, tujumuike pamoja, tubarikiwe kwa pamoja. Kila jioni kuanzia saa 10 tuko hapa na ibada. Kwa hivyo popote pale ulipo, fanya ima, tujumuike kwa pamoja, tubarikiwe kwa pamoja. Leo nataka tujifunze kuhusu maisha ya furaha na fanaka. Kila mmoja wetu urauka asubuhi na mapema, kama bado ijapambazuka, tuende kutafuta riziki, tuende kutafuta maisha mema, tuende kutafuta fanaka, tuende kutafuta maisha bora. Tunajituma sana, tunajaribu kila mbinu ili tupate maisha fanaka. Tunaongeza elimu ili tupate maisha ya fanaka. Tunawekeza ili baadaye tupate maisha ya furaha na fanaka. Kuna wale wanafikiria nikipata hii gari, nikipata hii nyumba, nikipata hii taaluma, nitakuwa na furaha na fanaka. Lakini kuna mtazamo ya Biblia ya mtu ambaye ako na furaha na fanaka. Tutaenda kwa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Petero. Petero alikuwa mmoja wa wafuasi wa Yesu ambao walikuwa karibu sana. Kuna vitu mimi hufundisha wachungaji na nawaambia kuna somo ambaye utawapa umma na kuna somo ambaye unahubiria kanisa lako na kuna somo unahubiria watu ambao wamekomaa kiimani. Hivyo ndivyo Yesu alikuwa anahubiri. Kuna zile mahubiri alikuwa anaambia watu hadharani na kuna somo alikuwa anawapa faragani. Kwa hivyo mtu kama Petero alikuwa wale ambao walifaidika na zile somo Yesu aliwapa faragani, akiwa na Yohane, akiwa na Petero na Yakobo. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alifuatilia Yesu kwa karibu na kajifunza kuhusu maisha ya furaha na fanaka, na katuandikia ukitaka kupata maisha ya furaha na fanaka unafanya mambo gani kulingana na Biblia. Unajua kuna mtazamo ya kidini, kuna mtazamo ya kijamii, lakini tunataka kuangalia furaha na fanaka katika ile muktadha ya Biblia. Tuende kitabu cha Petero wa kwanza 3:10. Nataka tugonge ndipo, alafu tuangalie viungo, vitu ambavyo inachangia mtu kupata maisha ya furaha na fanaka kwa njia ya kiungu, kwa njia ambaye ijaumiza mtu, kwa njia ambaye ijafanya mtu akwazike, kwa njia ambaye ijafanya mtu achukie Mungu, kwa njia ambaye ijalagai mtu. Kuna zile njia unaweza kufikia maisha ya furaha na fanaka bila mtu kulia. Petero wa kwanza 3:10, Biblia inasema kama yasemavyo maandiko matakatifu, anayetaka kufurahia maisha na kuona siku za fanaka ajizuie asiseme mabaya, aepe kusema uongo. Mungu abariki neno lake. Kwa hivyo Petero anatuambia mtu yoyote yule ni kwa hiari yako. Unajua kuna watu wamezoea maisha yao, kuna watu wamekubali hali yao, kwa hivyo huwezi kuwalazimisha. Lakini we mwenyewe ambaye amepiga hatua, anataka maisha ya furaha na fanaka, anatupa mwongozo. Unataka hii maisha, lazima uepuke mabaya. Waswahili wanasema epuka mawi, mawi kuepuke. Lazima uepuke mabaya. Mtu wa hekima, Biblia inasema anaona shida na anakwepa, lakini mtu mpumbavu anakubali shida alafu baadaye anajutia. Kwa hivyo wapendwa, mtu ambaye anapenda mabaya Anayesema mabaya, anayedanganya, ajue kwamba atagundulika. Hata ufanye aje uongo, hata uipake mafuta, Biblia inasema hakuna kitu ambacho kitajificha chini ya jua. Kwa hivyo baadaye watu wataona. Tumeona watu wanaishi maisha ya udanganyifu, wanagundulika. Miaka za nyuma kulikuwa na Muhindi alikuwa anaitwa Eshan, akadanganya umma, akadanganya watu vile yeye amefanikiwa. Siku moja jamaa kapigwa kalamu, aibu kamkula, akapotea kila mahali kwa mitandao yake ya kijamii. Kwa nini? Huwezi kuishi maisha ya furaha kama unajua unaishi maisha ya uongo. Kama wewe unaishi maisha ya uongo, wewe ni basha ama shoga, wewe ni mtu mlevi ndani ya kanisa. Biblia inasema mchungaji asionje pombe. Kitabu cha Walawi 10:9, asionje pombe. Na jaandikiwa baka, mtu yote anajiita kuhani asionje pombe. Na kuna wale ambao wanakunywa kisiri. Utakuwaje na furaha kama unakunywa kisiri? Utakuwaje na amani kama unafanya vitu kisiri? Uko na zile mahusiano, unaishi maisha udanganyifu, utaishi aje na furaha? Maana kila wakati utakuwa na ile hofu, je, nimegundulika? Je, kuna mtu anajua? Kwa hivyo maisha yako huwezi kupata furaha, hauwezi kupata mafanikio, maana imejengwa kwa msingi ya uongo. Ukitaka mafanikio, anasema 8, mwisho anasema hivi, na unajua maneno ya mwisho ya mtu, kauli la mwisho inakuwaga na dhamana na uzito. Kwa hivyo anawaambia mwisho anasema hivi, mnapaswa kuwa na moyo moja na fikra moja, mnapaswa kupendana kindugu, kuwa wapole na wanyenyekevu nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo unafaa kuwe na ile unyofu, maana Biblia tuambia lazima ukuwe mtu mnyofu, ukuwe mtu mnyofu, ukuwe na rehema, ukuwe na huruma. Biblia inasema kitabu cha Mathayo 5 kwamba watu wanyenyekevu ndio wanarithi dunia. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Kwa hivyo ukiwa mtu mnyenyekevu unaishi maisha ya amani, unakuwa maisha ya furaha. Maana mtu mnyenyekevu kila mmoja anataka kuwa rafiki yake, kila mmoja anamuheshimu. Maana utaanza aje ukiwa mnyenyekevu? Angalia mchezaji anaitwa N'Golo Kante. Nani anachukia N'Golo Kante dunia mzima? Nani anachukia N'Golo Kante? Maana ile unyenyekevu wa ule jamaa, ye ni gwiji, lakini jamaa hata kutembea anatembea kwa unyenyekevu sana, maisha ya furaha. Na angalia N'Golo Kante amefanikiwa na anaishi maisha ya furaha, maana anafuata kanuni za Biblia. Ukiwa mtu ambaye ni mnyenyekevu, ukiwa mtu ambaye unapenda watu, unakuwa na furaha ya kweli. Unataka mafanikio, lazima usamee watu, lazima usamee watu. Mandela akasema, hata nikitoka kwa hii Robben Island, kwa hii jela nimekaa miaka 27, nisipoachia wale watu nitakuwa bado mfungwa. Kuna watu bado ni wafungwa kwa nyoyo zao, maana vile wamekea watu, wameshikilia watu. 9 inasema msiwalipe watu ovu kwa ovu au tusi kwa tusi, bali watakieni baraka, maana nyinyi mliitwa na Mungu mpate kupokea baraka. Kwa hivyo lazima uwe na hiyo moyo ya kuachia watu. 11, ajiepushe na uovu, atende mema, atafute amani na kuizingatia. Maana Bwana awatazama kwa wema waadilifu na kusikiliza sala zao, lakini huwapa kisogo watu watendao maovu. Kwa hivyo ule mtu anataka maombi yake jibiwe, anataka kuwa na furaha, lazima asamee watu. Kitabu cha Warumi 12:9-19 inasema kwamba usilipize kisasi, maana Bwana ndiye analipiza. Mtu alikukosea miaka za nyuma, bado unairejesha. Upendo, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 13 Inasema upendo wa kweli haiweki kumbukumbu ya mabaya. Kwa hivyo wapendwa, lazima tuwajue kwamba unataka furaha, lazima uachie watu. Maana pengine ule mtu ambaye umeshikilia, yeye ndio Bwana atamtumia kukuinua. Yule mtu ambaye umemweka moyoni, ule mtu pengine ndio Bwana atamtumia kukupa kazi, kukupa biashara, kukupa mpenyo. Kwa hivyo wengine wetu tunataka furaha, tuna admire. Hey, nataka maisha kama yule jamaa. Naona vile anaendesha magari ya kifahari, lakini hujui gharama amelipa. Haujui gharama amelipa. Ule mtu ujue kwamba ndiye apate furaha na amani, alisamea watu, alihurumia watu, alikuwa mnyenyekevu, alipenda watu, akawa kwa moyo moja na watu. Maana Mungu anasema anaamrisha baraka mahali kuna umoja. Ndio maana anasema mkuwe wa moyo moja na upendo moja. Unataka hata Paulo akaambia kanisa wa Filipo maneno yale yale, mkuwe watu wa moyo moja. Wa Filipo 2:2, mkuwe kwa moyo moja, kwa upendo moja, in one accord. Wewe unataka maisha ya furaha na watu ndio umewaekea. Kuwa angalia Raila Amolo Odinga, watu wanamkosea bado anawasalimia, watu wanamwibia kura bado anawasalimia. Moyo ya kuachia watu, moyo ya kuachia watu. Biblia inasema ajizuie kusema mabaya na aepe kusema uongo, maana Mungu ndiye anapeana furaha na vitu ambavyo Mungu anachukia. Kitabu cha Methali 6:16 ni mtu ambaye anasema uongo. Ukiwa mtu muongo hautaishi maisha ya furaha, maana utagundulika. Inaweza kuchukua mwaka moja, inaweza kuchukua mwaka mbili, lakini mwishowe itagundulika. Ile njama ulifanya itagundulika na itakuwa aibu. Hawezi kuishi maisha ya furaha. Utaishi aje maisha ya furaha na jana umekonu mtu, umelaghai mtu, unafikiriaga tu, hata ukiona paka unafikiria tu, hey, shida. Ukiona kitu unakuwa tu na wasiwasi, ukiona kivuli, maana umetendea watu maovu kila mahali, umekosea watu kila mahali. Utaishi aje maisha ya furaha? Utapata aje maisha fanaka? Kwa hivyo Petero anatuambia mbinu na siri ya kuishi maisha ya amani, maisha ya furaha na fanaka. Tunapitia njia ndefu na kuna njia mkato yako ya kupata maisha ya furaha na fanaka. Ulimi, hii ulimi, Biblia yatuambia kitabu cha Methali 19:18, 21 kwamba hii ulimi, uzima na mauti iko kwa hii ulimi. Kwa hivyo hii ulimi yako vile unaitumia itachangia maisha yako, itakuwa ya furaha ama itakuwa ya majuto. Uongo, we ni muongo kushinda shetani. Unadanganya kila mtu, unadanganya faragani. Unajua siku hizi tumepata watu wanadanganya hadharani. Nilikuwa nafuatilia ile mgogoro kati ya Alai na Fred Obachi Machoka. Jamaa amebeba Biblia, anasema ndio, anaapa na Biblia, na baadaye anasema sijui Obachi Machoka. Hiyo ni uongo aina gani? Nani ajui Fred Obachi Machoka? Lakini hatujali, tumechukua uongo kawaida. Watu wanachukua kiapo mpaka kanisani, lakini wanaenda kinyume. Utaishi maisha furaha namna gani? Na yule anayepeana furaha umemkosesha. Biblia inasema Mungu anasikia maombi ya watu waadilifu. Anasikia maombi ya watu waadilifu. Maana Bwana huwatazama watu waadilifu na kusikiza sala zao. Si kuomba sana. Yesu alisema tusiwe kama Farisayo wanaoomba sana. Yesu akasema Kitabu cha Mathayo 6, usitumie maneno mengi. Kwa hivyo hata maombi kuna password. Maombi kuna keywords. Kuna mahali ukigonga mbingu inalipisha. Maana Bwana anatazama yule anayeomba ni mtakatifu ama si mtakatifu. Kitabu cha Isaia 59:2, Biblia inasema masikio ya Mungu si kiziwi, mkono wake si mfupi kukubariki, lakini dhambi zetu zimetenganisha naye. Umekuwa muovu, unataka Mungu akujibu maombi, itafanyika namna gani? Biblia inasema Mungu anakataa sadaka ya watu waovu. Kitabu cha Methali. Unafungua mabaa hapa, tunajifanya unatengeneza kanisa. Hiyo bado itakunyima maisha ya furaha na fanaka. Watu wanaweza kuona nimefaulu, lakini uko na ugonjwa sugu. Watu wanaweza kuona umefaulu, lakini hauna raha. Angalia Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa amejijengea kama mji, lakini mtu halali uchungu. Maana hizi vitu tunafikiria si zile ambazo zitatupa furaha na fanaka. Michael Jackson lazima adungwe shindano ndiye apate usingizi. Maisha ya furaha na fanaka. Wewe umeona mimi niko sawa, ngoja sana. Usijigambe. Unajua kuna watu wanajigamba wamefika. Usijigambe. Safari ni ndefu, lazima tufanye vitu sawa. Mtu mwadilifu. Mimi napokeaga simu, mtu anakupigia anakuambia ndugu, na ni wachungaji, mpaka mimi huhurumia sana washirika wao. Mtu anakupigia simu anakuambia ndugu, nataka tuongee. Namwambia endelea. Ananiambia unajua, nataka unitengenezee stakabadhi ya theolojia, nitakupa kitu. Hata moja sijakubali. Na hiyo nipata kama niko broke, niko chini, niko na rent ya kulipa mali hapa, niko na vitu za kufanya, ndio simu inaingia. Hey ndugu, si unijenge certificate nikupe pesa fulani. Namwambia ndugu, tunahubiri ukweli. Yesu akasema wanaoniabudu lazima niabudu kwa roho na kweli. Nikifanya hiyo anipe 20,000, atakuwa ameua dhamira yangu. Hakuna siku nitakashifu ufisadi, na hakuna siku Mungu ataomba jibu maombi yangu, maana ndakuwa katika ile kiwango ama kikundi cha watu waovu ambao Biblia inasema asikii maombi yao, anawapa kisogo watu wao, watu waovu, lakini huwapa kisogo watu watendao maovu. Kwa hivyo we unaomba, Bwana amekupa kisogo. Unaomba, unaenda katoloni, lakini unajua maisha ya ovu. Bwana anakupa kisogo. Bwana anakupa kisogo. Ana muda nawe. Mungu anasema, anaambia Sulemani, kwa hii hekalu umetengeneza, usipofanya vitu fulani fulani, uwepo wangu itatoka hapa. Utapata uwepo wangu, itakuwa jengo, itakuwa ile. Biblia inasema kitabu cha Ufunuo 2, kanisa Smirna na kanisa Philadelphia, zile zinaitwa sinagogi ya shetani, kanisa Sardis, Ufunuo 3, kanisa iliyokufa. Mungu anaambia watumishi wake, musiende Betheli, kitabu cha Amos cha 5, musiende Beersheba, siko pale, ile imebaki jengo. Maana mkitenda maovu, Bwana anawapa kisogo. Bwana anawapa kisogo. Utapataje furaha kama Mungu amekupa kisogo? Utapataje fanaka kama Mungu amekupa kisogo? Unaweza kufikiria unafaulu, maana unaiba pesa umma, ubadhirifu wa fedha, lakini Biblia inasema mali ya matajiri, watu waovu hupotea kama moshi. Watu wanaanza kutaja Alikuwa na manyumba pale, vitu zinapigwa mnada, vitu zinachukuliwa, maana wewe ulikosa, ulipata njia mkato kupata fanaka, ulitumia njia mkato kupata fanaka, ulienda wash wash, ulijikita katika usherati, ulianza kuuza sim tu ili upate fanaka, forex na hizo zote fanaka. Nikimalizia Petero, nitakufunza kuhusu small beginning, the days of the humble beginning. Uvumilivu inakuja. Chochote tunafanya wakati huu ni kupanda. Kitabu cha Ibrania, Galatia 6 inasema ukipanda kwa roho unavuna kwa roho. Kwa hivyo tunapanda kiroho, tutavuna kiroho. Lakini we pale unatafuta maisha, na hii maisha haina Bwana. Itakuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba yake kwa mchangarawe, upepo ikikuja inapita nayo. Tulikuwa tunaangalia zile riparian, zile nyumba zimejengwa kando ya mito, tunaona vile zinapepea. Wapendwa, furaha ya kweli inapatikana kwa mtu mtakatifu. Mtu mtakatifu hata kama ana pesa, watu wanaona kuna pesa. Hata kama hajakula, watu wanaona ameshiba, maana Bwana anampa furaha ya kweli. Nyumba yake watu wanacheka, nyumba yake ijakuwa mahali pa miereka, maana furaha ya kweli inapatikana kwa mtu ambaye anampendeza Bwana, mtu ambaye ni mwadilifu, mtu ambaye anajiepusha na uovu, anayetenda mema, anayetafuta amani na kuizingatia. Blessed are the peacemakers, for they shall be called children of God. Watoto wa Mungu wapenda amani. Kwa hivyo wewe pale, wewe ndo unapenda ugomvi, umepigana na mtu, ujui amekuweka aje, aujui amekuweka aje. Kwa hivyo wapendwa, ni vyema utafute maisha ya kweli. Yesu anasema anayependa maisha yake. Unajua tunaishi nyakati za mwisho. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:1-6 inatuonyesha siku za mwisho watu watajipenda sana, watu wanapenda maisha yao sana. Siku za mwisho watu watamwacha Mungu, watu watakuwa watu ambao wanakufuru Mungu, watu wanatusi Mungu, watu wanararua Biblia kwa mitandao ya kijamii ili wavume na wasambae na watu wawapende. Lakini watu wanaohubiri wako wachache. Kuna vitu tunaweza kufanya, lakini tunakuhubiria ili tupate maisha ya kweli. Inahuzunisha sana. Biblia inasema mtu ambaye ni mtakatifu anaacha urithi kwa watoto watoto wao, lakini mtu muovu watoto wake wanaomba barabarani, watoto wake wanaomba barabarani. Nilikuwa napita mahali naona kijana fulani, mama yake ako na hoteli, naye anatembea anaomba watu pale Gate B. Nikaambia watu, najua wazazi wa huyu wako na hoteli, na mtoto analia, anaambia watu kama maskini, tujakula, sijakula, nibaie, nibaie. Iko kwa Biblia. Daudi anasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiomba barabarani. Anayependa maisha yake ataipoteza. Kama unapenda maisha utaipoteza. Kama unapenda maisha utaipoteza. Nimeona watu wanacheka sana. Dennis Oliech alifika kiwango cha juu sana. Nimeona watu, si ati wewe uko bora, si ati wewe umekamilika, hata wewe utaweza kuwa kicheko kama hiyo fanaka yako haiko katika msingi ya Mungu. Tumeona watu wakuu Tumeona matajiri, tumeishi kuona watu walikuwa na manyumba wanaomba. Tumeona mtu anasimama kiti cha kisiasa, amejitosa na pesa nyingi, anatuletea kina Tony Nyadundo. Zile wakati alivuma kuleta Tony Nyadundo, unamleta na half a million, analeta watu kwa ukumbi, ananunulia watu wote soda. Huyo mtu anawapa kila mtu pesa. Lakini wakati huu jamaa anatembea kama kuku. Mali isipokuwa kwa msingi ya Mungu, fanaka isipokuwa kwa msingi ya Mungu, utafilisika. Siongei kama kamati ya roho chafu, na kuambia tu Biblia. Fanaka ya kweli, furaha ya kweli, anayetaka maisha ya furaha na fanaka. Hii ndio mtazamo ya Biblia. Tumekosa kukupa hadithi. Mnapenda kina Kanyari wakupe tajiri, wakuambie utajiri wao. Mimi niko hapa kwa Biblia, maana inaanza ikituambia kama yasemavyo maandiko matakatifu. Kwa hivyo tuegemee kwa Biblia. Ukweli iko kwa Biblia. Usipende hadithi sana, penda Biblia. Wanaokuambia neno, unasoma wanasoma, unafungua wanafungua. Si ati Biblia mtu anapiga hadithi nusu saa. Biblia inavyosemwa kama yasemavyo maandiko matakatifu. Penda Biblia wapendwa. Nilikuwa nakuambia na nitajaribu sana. Wanasema wachungaji wanamaliza mara 100 kabla wamalize, lakini ni somo la mwisho. Nataka tu nikuambie kwa nini upoteze maisha yako kwa Yesu, upate uzima, upate maisha ya kweli, maisha ya kweli, maisha ya kweli. Yohane 12:25. Yohane 12:25. Haya ni maneno ya Yesu aliyesema Yesu mwenyewe. Maneno Yesu aliyanakili, maneno Yesu aliyasema. Unajua kwa Biblia kuna maneno Yesu alisema ambayo yako katika maandishi nyekundu. Kwa hivyo haya ni maneno yalitoka kinywa cha Yesu moja kwa moja. Yesu anatupa siri ya maisha ya fanaka, maisha ya kweli, maisha ya kudumu, maisha ambayo haina majuto, maisha ambayo haina hali ya tashwishi. Yohane 12:25. Biblia anasema anayependa maisha yake atayapoteza, anayechukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa ajili ya uhai wa milele. Kwa hivyo jinsi unatafuta maisha yako, ujue kama iko na Bwana utayapoteza. Anayependa, kuna watu wanajipenda sana, huwezi kwenda kanisa, wanajipenda sana, haezi, wanajipenda sana, huwezi kumkashifu akubali. Huyu ni nani ananiambia? Ako na kanisa gani? Anaitwa nani? Anahudumu wapi? Kwanza majivuno iko kanisani sana. Anaye taka maisha, anayejipenda atapoteza hii maisha. Kama unampenda vitu za dunia, upendo wa Bwana haiko ndani yako. Kitabu cha Yakobo. Unapenda dunia sana, unapenda miadarati sana, unapenda anasa sana. Nilikuwa naangalia Jalango na ule mfanyikazi wake wanakunywa mvinyo ya bei ya ghali sana, na mtu nasikia ukianza kuhubiri uweke hapa M-Pesa, wanasikia kunyongwa. Na ndio watu ambayo wananunua makali, wanakunywa mpaka nimeogopa kuambia mtu hi-fi, maana niliona kuna pombe haramu, kuna pombe hizi ambazo sijui zimetoka wapi, zinaitwa i5. Kwa hivyo unaweza kuambia mtu i5, akuletee pombe. Wapendwa, poteza maisha yako kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Injili, utapata uzima wa milele. Mbona nakuhubiria? Mbona nalipa kodi ya mali hapa nikuhubirie? Mbona nilipe? Hii ni kazi kujificha katika Injili, sio ugharamike. Pia wewe anayechukia maisha yake katika ulimwengu huu atayaweka kwa Injili kwa ajili ya uhai wa milele. Gharamika kwa kazi ya Bwana, ikuwe umeweka hazina ya mbingu. Sema, nitishe Mpesa tuendeleze kuhubiri Injili. Kwa miezi 2 sijahubiri mahali hapa, na nilikuwa napokea mpaka simu watu kadha wa kadha, mbona hubiri? Sigharamike pia tuendelee na kazi ya Mungu. Isikuwe tu ni simu, useme we pia chukua hii, ongezea hii, tuendeleze Injili. Inawezekana wakati ambapo utakosa kujipenda. Unajipenda ndio unanyima Mungu. Napenda mtumishi wa Mungu Askofu Tengu Yoka mara nyingi husema chochote kile ambacho unaweza kunyima Mungu, hiyo ni miungu. Kama pesa yako unaweza kunyima Mungu, imekuwa Mungu kwako. Chochote kile unaweza kunyima Mungu, hiyo ni miungu. Sigharamike kwa kazi ya Bwana. Jifiche. Biblia inasema wazi, itakuwa pale ni akiba yako ya uhai wa milele. Biblia inasema matendo yako itakufuata. Matendo yako ni matendo gani? Ni hizo vitu unafanya kwa kazi ya Mungu ndio zitakuwa zinasema nililipa kodi, nilisaidia kazi ya Injili, nililipa internet ili watu wengine wabarikiwe. Haya ndio maneno Biblia inasema. Maisha ya furaha. Ukifanyia kazi Mungu hautakosa. Nimehubiri miaka 4, nalipa kodi miaka 4, sijawahi kupata M-Pesa ya mtu. Mungu anadumisha kazi yake, na Mungu anahakikisha akikupa ya kazi yake, akunyimi ya kwako. Anakupa ya kwako na anakupa ya mahala pa ibada. Kwa hivyo wapendwa, ukijinyima sana ukose kupenda Mungu, anayependa maisha yake sana atayapoteza. Biblia inasema utayapoteza, maana haina msingi ya Mungu. Ile pesa unapeleka kwa anasa, kwa burudani, leta kwa kazi ya Mungu kabla uipoteze. Ukipenda maisha sana utayapoteza, lakini ukijinyima utapata uhai wa milele. Kwa hivyo wapendwa, tutafute furaha ya kweli, tutafute fanaka ya kweli, good success. Mungu akaambia Yoshua, utapata mafanikio ya kweli. Kuna good success. Not all success are good. Kuna zingine za kuiba vitu za watu, viungo vya watu, kuuza mihadarati, ubadhirifu wa fedha. That is not good success. Good success, kila mtu anafurahia, si ati kuna mtu anaumia. Ukiangalia kuna watoto wengi sana hawaendi shule, maana kuna pesa yao. Kuna mtu amenunua nao ploti mahali, kuna mtu amenunua gari mahali, kuna mtu amewekeza katika ughaibuni. Unajua Wakenya wanaenda Dubai sana, wanawekeza Dubai, Afrika Kusini na Panama na Cyprus, na wengine mpaka Uingereza na Marekani. Alafu baadaye watoto ndio hao, watoto wanakuwa kichwa ngumu, watoto wanaingilia mihadarati. Kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia Anasoma na mtoto wa waziri. Huyu waziri mtoto wake ni mtu wa mihadarati, alitolewa ng'ambo juu ya mihadarati, ako hapa Kenya, amechungwa. Baada ya darasa gari imekuja inamchukua kijana, ako addict. Huyo kijana atatunza aje mali? Ile mali unaibia watu, hii akili itaweza kuitunza? Kijana anajaribu, lakini mihadarati imemlemea. Maana vile wewe unaharibu watoto wenyewe, watoto wako pia wanaharibika. Zile vitu unafanya kisiri, Bwana anakujibu kwa wazi, anakujibu kwa wazi. Mitandao ya kijamii isikupe pressure. Unaona watu wanatuonyesha vile wameachieve. Nilikuwa nafuatilia ule Kate na Phil, wanatuonyesha wanaenda kwa manyumba kuangalia tu wamenunua nyumba, baada ya mwezi moja wamepeana talaka. Nikajua hapa haikuwa furaha ya kweli. Angalia mtu wa Bonfire Adventure, wanatuonyesha vile wanapendana, muda mfupi wamepeana talaka. Hiyo si furaha ya kweli. Anayetaka maisha ya furaha, anayetaka fanaka, lazima uzingatie zile kanuni ambazo zimepeanwa kwa maandiko. Hiyo hautajuta wakati ambapo unafuata furaha ya kweli. Tumeona Oliech alifuata furaha yake, ndio kwa ajili unamwongelea. Endelea hivyo hivyo. Angalia Bob Marley alitafuta bangi, akavuta bangi na nyungu. Bob Marley hakuishi zaidi ya miaka 35, akaaga. Na huo ndo role model wako. Unataka kuvuta bangi kama Bob Marley, kama hakufika 35, wewe nini itakufanya ufike 35? Vijana ni wenda wazimu wengi, inaongezeka juu ya mihadarati. Wanatafuta furaha ya mkato. Tafuta furaha ya kweli. Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, muumba mbingu na dunia, umetufunza Baba kwamba yote yule anayetafuta maisha ya kweli, yote yule anayetafuta fanaka, lazima apendane, lazima akuwe mtu ambaye ni mnyenyekevu, lazima aogope uovu, akose kusema uongo. Baba mtakatifu, tuwezeshe, maana ni kilio cha moyo wetu. Baba, tupate furaha ya kweli. Baba, tupate ufanisi ya kweli. Baba, mfalme wa ajabu, tawala maisha yetu, bariki kazi ya mikono yetu Baba, utuongoze, utulinde familia zetu Baba, tuziweka mkononi mwako Baba, wazingira na wema wako, walinde, wahifadhi Baba. Magonjwa sugu twaikataa katika jina la Yesu. Roho ya magonjwa twakuamrisha utoke katika jina la Yesu. Hata nguvu ya Ebola twaisambaratisha siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu aliyetuweka huru, Mungu aliyetuweka wema, Baba, siku ya leo vile ulituepusha na corona, Baba, tunajua kwamba Ebola haitakaribia. Maandiko inasema kwamba mfalme wa ajabu utatulinda kutokana na mabaya. Baba, maisha marefu utazidi kutuzidishia Baba. Tunaombea Baba nchi yetu, tunaomba amani mfalme wa ajabu. Tunaombea Baba uchumi yetu Baba, kaiponye, maana wewe ndio Mungu ambaye anaponya kila hali. Baba, tuongoze, utulinde, usiruhusu tupungukiwe, maana wewe ndio mchungaji mwema. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, ningependa tutembee pamoja. Hii safari inahitaji tutembee pamoja. Biblia inasema tukue wa moyo moja, tukue wa fikra moja, tukue wa upendo moja. Kwa moja ni kushirikiana. Tukishirikiana pale tutaenda mbali, tutaeneza injili kwa njia ambayo inafaa. Mimi hukutana na watu wengi sana, watu wananiambia vile nifanye, na hakuna mtu anakuambia chukua hata kobole, fanya hivi, tafuta ring light, tafuta nini, tafuta nini, na hakuna mtu hakuna siku hata moja mtu ameniambia oh boss, chukua hata 50, nunua hata maji. Sijawahi kupata kwa miaka 4. Niko na video zaidi ya 600 na kitu, hata moja hakuna hata shilingi. Tunakodesha hapa. Tukue wa moyo moja. Ukisema tutembee pamoja, umekaribishwa sana. Tuko na njia ya simu, unaweza kutuma kupitia njia ya simu Nambari ya Mpesa ni 0725 102 528. 0725 102 528. Tuko na shule ya theolojia inaitwa Mount Moriah Theological College. Tuko na somo kama somo ya kidini theology, diploma na certificate. Tuko na cheti cha certificate ya ndoa, marriage model. Tuko na certificate ya Christian leadership na tuko na certificate ya entrepreneurship. Tuandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Vile vile pia unaweza kutupigia simu 0725 102 528, 0725 102 528. Hata WhatsApp hiyo namba 0725 102 528. Bado hiyo tu ndio namba unaweza kutuma M-Pesa yako, itaweza kufika na tutapokea kwa shukrani. 0725 102 528. Tuko karibu na shule ya upili ya Embakasi Girls. Ukiwa katika hiyo lango, tuko tu hapo nyuma. Embakasi Girls, behind it. Tuko pale. Nashukuru Mungu wale ambao wanafikaga pale wananipigia simu, lakini huwezi kupotea. Tuwasiliane. Nitakuwa najaribu sana kadri ya uwezo wangu nikuwe nakupa neno kila jioni. Tupatane, karibu sana. Kuna viti itakutosha, ni mahali imetulia. Utasikia neno, unaweza kulilia Mungu, unaweza kutafuta uso wa Mungu, Mungu atakujibu. Bora we ni mwadilifu. Biblia inasema hakupi kisogo. Lakini ukiwa mtu mkora, unaenda kanisa na we ni mkora, unaishi maisha ya ulaghai, we ni mnafiki, Bwana anakupa kisogo. Barikiwa sana, Mungu akubariki, akutendee mema. Masalam.